Washiriki mkutano huu na lengo la kuhakiki mwongozo wa majadiliano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi ngazi ya mkoa na wilaya. Tunategemea utakuwa rejea thabiti kwa viongozi na watendaji ambao wamekuwa wakibadilika mara kwa mara kutokana na uteuzi au uchaguzi mbalimbali. Lengo kubwa ni kuwa na majadiliano yenye tija kama ifuatavyo. Moja, katika kupanga na kutekeleza mipango ya kuinua uchumi na maendeleo ya sekta binafsi kwa kuongeza ushawishi wa sekta binafsi kushiriki kwenye mipango na utekelezaji wake. Pili, kutatua changamoto zinazojitokeza mara kwa mara. Na tatu, kuibua fursa za kiuchumi na kijamii na kutafuta ufumbuzi wa changamoto na namna ya kuzitekeleza kwa kuzingatia maandalizi ya majadiliano, kanuni za majadiliano na utekelezaji wake baada ya majadiliano. Mkoa wa Dodoma umezingatia kikamilifu azma ya serikali ya kujenga uchumi wa viwanda, kuwezesha wananchi wengi kushiriki katika ujenzi wa uchumi na viwanda. Wakati mkakati wa mkoa ni kuhusisha sekta ya kilimo inayoajiri wananchi wengi na sekta ya viwanda. Tuanzishe viwanda kulingana na rasilimali zilizopo ili tuzalishe bidhaa mbalimbali kwa gharama ndogo, kuziongezea thamani bidhaa na hivyo kuongeza pato kwa mfanyabiashara na mjasiriamali. Hivyo wakati tukihakiki na kuboresha mwongozo huu, swala la kuanzisha viwanda pamoja na kuendeleza biashara haliepukiki katika mfuatano huu, ikiwa ni sanjari na kuuza bidhaa zilizoongezwa thamani na sio tena malighafi. Mwongozo huu uwe na vigezo vya kushirikisha zaidi sekta binafsi ili majadiliano yaweze kuleta tija katika mnyororo wa thamani na viwanda kwa ujumla. Kwa hiyo mkakati wa mkoa kama nilivyoeleza, kilimo kiwe msingi wa sekta ya viwanda kwa kutoa malighafi na pia masoko ya bidhaa viwandani. Tukiwa na uhakika wa viwanda vya kuchakata zao kama la zabibu, una hakika ya kuajiri watu wengi hasa kule mashambani, kuanzia kwenye maandalizi mpaka kwenye mavuno.